Tupate kuielewa.
Mimi nafanya biashara za mafuso hizi. Ikifika kipindi cha nyanya naenda naleta nyanya mikoani, ikifika kipindi cha ndizi naleta ndizi, kabeji. Yani hivyo, yani kwamba naenda kutoa mkoani, mikoa tofauti tofauti yani. Huwa nikisikia sehemu fulani ndo kuna mazao fulani au Tanga kuna mazao fulani labda kabeji au nini au nyanya. Mimi kwa kifupi nimekaa kihivyo kwa kutumia simu, napigiwa simu, bwana sehemu fulani kuna kitu fulani, basi pale pale ndo napochukua gari naenda nabeba mzigo naleta kuja kuuza. Basi naingia masokoni. Bwana, nilienda mkoa wa Moshi bwana wewe, Arusha. Hey, usiambiwe. Maana siku hiyo kwanza nilienda kwanza Tanga. Nikaenda kachukua cabbage. Wakati niko Tanga ndo napigiwa simu sasa. Bwana kuna sehemu fulani Arusha unapajua? Nikamwambia mimi sina mazoea napo kivi ile. Wakaniambia basi wewe njoo Arusha. Nikamwambia basi niko Tanga, nikitoka Tanga mimi nitakuja Arusha. Ila sasa mimi wale wa madereva huwa gari sio moja.
Okay.
Ehe, gari kwa sababu za kukodisha sio moja. Kuna kama watu watatu hivi na wakodishaga. Nikimkosa huyu namchukua huyu, nikimkosa huyu namchukua huyu. Kwa hiyo niko Tanga kule kabidi nipige simu kupata gari lingine ambalo nikifika mimi naacha dalali anauza vitu vyangu, mimi naelekea Moshi. Basi kweli nikampata mtu mwenye gari akaniambia sawa, lakini dereva wangu alikuwa hayupo, ila leo utapata dereva mpya, sio yule yule kila siku. Mimi tena haya. Kweli mimi nimetoka Tanga nimefika Dar es Salaam, sikutaka kupoa. Ile siku nilifika Dar es Salaam jioni yake, maana magari yanaondoka jioni saa 11. Jioni yake yule kaka kanifuata, tukaenda tukakutana zetu, au si tukapanda gari kwenda mkoani Arusha. Kwanza kuna sehemu tulifika, unajua ile sisi watu tunaotoka Dar es Salaam kuna ile tabia ile unaondoka na kijikanga au umevaa kijidera chako na mtandio. Ukiangalia nguo ulizobeba kwenye dera, mitandio, kijora, mitandio, kijora. Labda umevaa sana sana, nimevaa suruale na kitisheti na kijora na kimtandio cha kijora. Yani hapo ndo mtu ndo shamaliza kusafiri. Sasa mikoa mingine bwana we, yani ilinifundisha adabu. Imenifundisha adabu nakwambia. Tumeondoka we au tumefika kuna sehemu sisi tulifika sijui wapi kwanza. Sababu kuna kakitanda pale nyuma pale nikawa nimelala pale. Nimelala sasa usiku nasikia baridi. Nikasema hii gari kwamba inakimbizwa sana au kitu gani? Sababu yule dereva mimi sijamzoea, nikajua labda anakimbiza, nikaamka nikamwambia ndugu yangu, mwendo angalia, mwendo sio mkali sana, hatari. Mwendo sio mkali, hatari. Akanambia hapana dada, mimi sikimbizi. Nikamwambia mbona baridi? Akaniambia hii ni baridi tu ya kawaida. Mimi nimepunguza mwendo, hii ni baridi ya kawaida. Basi nikasema sawa, kweli twende twende. Bwana baridi inazidi. Twende twende, baridi inazidi. Nikamuuliza mwenzangu, wewe una koti? Akaniambia mimi sitembeagi bila makoti. Mimi makoti yangu mawili. Sababu najua Arusha kuna baridi. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa bila sweta kwenda huko. Kwani wewe dada umekuja kujaje? Nikamwambia kama ulivyoniona nimevaa hii suruali yangu hapa, nimefunga kijimtandio, ndio hivi hivi nilivyo. Na nguo umebeba kwenye pochi, mimi nikamwambia nguo nimebeba kwenye pochi kijora kimoja na mtandio, kwa sababu najua mimi naenda leo kukusanya, nikifika kesho nakusanya mzigo, jioni narudi. Haya haya. Basi mimi akanipa sweta nikavaa. Kijikoti chake fulani, akasimamisha gari akavua akanipa nikavaa. Bwana bado baridi. Hiyo tuko njiani. Akaniambia dada, inabidi uvumilie kwa sababu ndio kwanza hapa hata mkoani Arusha tujaingia. Kwanza hata Moshi yenyewe bado hatujafika. Unatakiwa uvumilie baridi. Mimi tena haya. Twende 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 twende. Sasa tukifika Arusha, tukifika Moshi mjini inabidi tupumzike pale Moshi mjini. Tukishapumzika pale tutafute kiji sehemu tupumzike, ndio kesho asubuhi tunaamka tunaenda zetu huko mavijijini huko. Basi tulipofika pale, mimi yule dereva akaniambia, je, ilikuwa tumefika sisi mida kama saa 7 usiku, saa 7 saa 8. Dereva mimi nikamwambia, je, mimi nishazoea kama nikienda sehemu nikifika kwanza napumzika hotelini. Akaniambia hapana, mimi siwezi kupumzika hapa Moshi mjini. Sisi tunaenda Arusha huku vijijini. Tukija tukisema tupumzike Moshi mjini, kesho tena tunaanza safari. Ehe, kwa sasa dada wewe mimi utanichelewesha. Wewe acha twende, wewe nifuatilie mimi kwa sababu mimi huku nakujaga mara kwa mara. Mimi tena nikaona kama anataka kunichanganya, mimi naona kama ananivuruga, mimi nataka nipumzike, baridi limenikolea. Akaniambia wewe vumilia, Arusha ni kama masaa 3. Mimi nikasema tena poa, ile saa 7, ile saa 8, saa 9. Na huko naona kakimbiza gari saa 9, naona ndo tunafika saa 9 kamili tunafika. Bwana nimeganda.
Usiku.
Saa 9 usiku nimeganda na niambiaje, kwa hiyo dada, hapa hata ukisema tupumzike ni lisaa letu hili.
Moja.
Saa 9, saa 10, saa 11 tunaamka tunaenda wapi?
Nikamwambia mimi hapa utaniamsha saa 10, saa 12 kwa kweli. Yaani hapa mimi ndio mwenye mzigo, utaniamsha saa 12. Mimi nawasiliana nao, gari itafika pale saa 12. Kwa sababu nilikuwa nafuata nyanya. Nikamwambia wale kuna wale ambao wanafunga nyanya, wanazipanga kwenye manini. Waache wazipange, mimi natafuta sehemu ya kulala, mimi kaka sielewi. Tushafika sasa pale Arusha mjini. Tukapaki gari, tukatafuta sehemu sheli, tukaomba, tukapaki gari, kutafuta sasa sehemu ya kupumzika. Atafuta na kutafuta baridi, tafuta na kutafuta hamna. Kila tunapofika chumba kimoja, kila tunapofika vyumba hamna. Kuna sehemu tukafika chumba kimoja, nikamwambia ndugu yangu mimi ndo mwisho wa kufanya nini? Wa kuzunguka. Tuingie hichi tulale, kwa sababu muda wenyewe kwanza tunaolala ni masaa mawili hayo, sio matatu. Tuingie hichi kimoja, wewe mimi, wewe mwanaume, mimi mwanamke, tuweze kukatazwa, sio jinsia moja, si kwamba tukatazwe. Sisi tuingie tulale hivyo hivyo kisela, asubuhi tuamke tuondoke. Sisi tunajua sisi wafanya biashara tu. Na tufika kule tunalala pote ile mbali hivyo hivyo tutakavyolala. Basi sisi tukaingia mle, tukaambia wewe tupe hicho chumba, tukaingia. Bwana mimi sikutaka kingine, niwaambie tu kwanza kule hamna feni. Kuna mablanketi kama yote. Mimi nilipofika nikamwambia ndugu yangu mimi hapa no kuoga. Yule kaka akaniambia mimi nishazoea bwana, mimi naoga. Nikamwambia wewe oga. Mimi nikaingia kwenye blanketi. Baba baridi. Kwanza pale pale kwenye ile blanketi pale pana baridi moja matata, yani ukilala hivi usigeuke. Ukigeuka unapakuta pa baridi huko. Huko ulipogeukia ukuta pa baridi. Au sio ukainuka kwenda kujisaidia. Ukienda kujisaidia ukirudi lile blanketi la baridi, pale ulipolala pa baridi. Basi pale mimi nikaingia nikajificha, usingizi.